Ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.
Inua mikono yako msema, Bwana Yesu, siku ya leo niko hapa jinsi nilivyo, nitengeneze unavyotaka, lakini pia shughulika na kila roho iliyo nyuma inayofuatilia maisha yangu.
Bwana Yesu, siku ya leo, I'm here the way I am. Create me the way you want me. Deal with every spirit behind which follow up my life.
Amen.
Amen.
Who qualify to be a secret enemy?
Nani ana sifa za kuwa adui wa siri?
The candidates of secret enemies.
Mtu ambaye anafaa kuitwa ni adui wa siri.
Naomba unisikilize.
Listen.
Somo hili ni maalum sana
This topic is very important,
hasa kwa kanisa la Kristo.
especially the Church of Christ.
Maadui wa siri.
Enemies of secret enemies.
Maadui wa siri.
The secret enemies.
Ukisoma Mwanzo sura ya 4
When you read from the book of Genesis chapter 4,
mstari wa kwanza mpaka wa 4,
verse 1 up to 4,
utaona kwa habari ya uadui wa siri.
you will see about secret enemies.
Nitazame usoni. Maandiko yanatuonyesha kwa habari ya Kaini
The scripture is showing us about Cain.
na maandiko yanatuonyesha kwa habari ya Habili.
The scripture is showing us about Abel.
Hawa ni watu wawili ambao walikuwa pamoja
These were two people together.
na walikuwa ni marafiki sana, tena zaidi walikuwa ni ndugu,
They were close friends. Beyond all, they were siblings.
lakini mmoja aligeuka kuwa adui wa siri.
But one of them turned out to be the secret enemy.
Kuna sifa ambazo Kaini alizipata
There are properties that Cain had
zilizompelekea kuwa adui wa siri.
which made him secret enemy.
Leo tunaongelea kwa habari ya maadui wa siri.
Today we are talking about secret enemies.
Kuna sifa
There are some characteristics
ambazo mwanadamu akiwa nazo
that when a man has, it must be a secret enemy.
ni adui wa siri. Maandiko yanatuonyesha namna ambavyo Kaini aliinuka akamuua ndugu zake, ndugu yake.
The scripture is showing us the way Cain raised against his brother Abel.
Ukicheza na maadui wa siri,
When you play with secret enemies,
wanaweza wakakuua kabisa, au wanaweza wakaharibu kile ulichokianzisha.
they can kill you completely, or they can destroy that which you start.
Wanaweza wakaharibu ndoa yako, wanaweza wakaharibu huduma yako, wanaweza wakaharibu chochote, kwa sababu kuna watu wana sifa
They can destroy your marriage. They can destroy your ministry. They can destroy whatever. Because some people qualify to be secret enemies.
za kuwa maadui wa siri. Maadui wa siri.
Secret enemies.
Kwa hiyo mfano wa kwanza kabisa tunaona kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 4.
So the first illustration we see from the book of Genesis chapter 4.
Mara ya kwanza tunaona picha ya adui wa siri.
The first time we see the image of the secret enemy.
Kaini hakumwambia ndugu yake twende nikakuue,
Cain did not tell the brother, let me go to kill you.
lakini kuna aina ya sura aliionyesha
But there is an image that he showed up,
iliyopelekea mauti ya ndugu yake.
which led to the death of his brother.
Si kila anayecheka na wewe
Not everyone who smiles with you is happy about your life.
anafurahia maisha yako. Si kila anayekusapoti anafurahia hatua zako.
Not everyone who supports is joyful about your.
Maandiko yanasema huyu jamaa anamwambia mwenzake twende uwandani,
The scripture is saying, this man is telling the brother, let's go.
na akaenda akamwinukia
And when they went there, he rose against him and killed him.
akamuua ndugu yake.
He killed him. He killed his brother.
Kati ya kitu unatakiwa uwe nacho makini,
Among the things you have to be careful about,
it is not just to discern about the spirits,
sio tu kutambua roho,
even to discern about human being.
pia kuweza kutambua wanadamu.
Kwa sababu huwa Nawaambia kila wakati,
Because I tell you always,
mwanadamu akiharibiwa na shetani
when a man is destroyed by Satan,
hafanani na shetani,
he does not become similar like Satan.
anakuwa mbaya kuliko shetani.
He becomes worse than Satan.
So if you are fighting to have a spirit of discernment,
Kwa hiyo ukitaka kuomba roho za kutambua,
it's not just to discern about demons.
sio tu kutambua mapepo,
Sometimes we have to discern people.
wakati mwingine inapaswa watambue binadamu.
Huyu ni nani?
Who is this person?
Ana lengo gani kwenye maisha yangu?
What objective he has about my life?
Kwa nini yupo kwenye njia yangu?
Why is he in my way?
Kuna watu maagent wanaweza wakaandaliwa,
Sometimes the agents can be prepared.
wakaja hata kukuchumbia, wakakupotezea miaka 10.
They can even come to betroth you. They can waste 10 years of life.
Baada hapo wanakuambia sikutaki tena.
After that, they say they don't like you.
Kuna watu hapa mnaweza mkaandaliwa watu
Some people, you people can be prepared against you.
wakaja katika hali fulani, na usijue ni adui wa siri,
They can come with a certain kind of evil. And you won't know they are secret enemies.
na ameandaliwa kuzimu kwa ajili ya kukuzuia.
They are prepared from the hell to stop you.
Kwa hiyo ni lazima uwe makini sana kutambua roho inayotenda kazi
So you must be very careful to discern the spirit at work inside man.
ndani ya watu. Kwa nini somo hili ni la muhimu?
Why do we need this topic?
Na vitu vinne hapo.
Four things here.
Ulimwengu tuliopo sasa
The world we live in is evil.
ni mwovu. Ulimwengu umejaa unafiki,
This world is full of hypocrites.
na kama si unafiki umejaa uchawi.
If not hypocrisy, full of witchcraft.
And listen to me, ninaposema unafiki sio miti na unafiki.
When I say hypocrisy, I don't mean trees.
Ninaposema uchawi sio miti na uchawi.
When I say witchcraft, I don't mean trees.
Naongelea wakao katika ulimwengu.
You must understand the people in the world.
Jambo la pili, lazima nikufundishe hili kwa sababu
The second point, you need to know this because
kwa ajili ya usalama wako.
of your own security.
Usalama wako.
Your security.
Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4 mstari wa 27,
The Bible says in the book of Ephesians chapter 4,
wala msimpe ibilisi nafasi.
don't give Satan chance.
Namba 3,
The third point,
somo hili ni la muhimu kwa sababu
this lesson is important because
kujitambua wewe binafsi.
you have to understand yourself
So it's so transformational to transform somebody. Ujitambue.
so that you transform yourself.
Na ndio maana baada ya hapo utaona kitu Mungu ananielekeza.
That's why after this, you see what God is instructing me.
Wengine mmekaa hapa na hamjui nyinyi ni maadui wa watu kwa siri.
Some of you here, you don't know that you are secret enemies of God.
Kwa hiyo nitakufikisha mahali ugundue
You'll come a point you discover that you are also the secret enemy of somebody else.
kumbe na mimi ni adui wa siri. Kwa hiyo ni muhimu kwa sababu inakufikisha mahali utambue kabisa
So very important, because it takes you to a point you know for sure,
kabisa
you know for sure,
kabisa kwamba who are you.
for sure, kuwa wewe pia ni nani.
Namba 4 ni kwa ajili ya kujipatia moyo wa hekima.
The first point is because what of the spirit of wisdom.
Naomba nitoe angalizo mapema kabisa.
I want to give you a precaution.
Sikufundishi ili ukaanze kuwa na ugomvi na watu.
I'm not teaching you so that you go and start fight with other people.
Unaanza kuishi maisha ya ugomvi ugomvi tu
You start now to live the life of fights with others.
na kusema zile pointi zote nilikuwa naona zinakuingia wewe kabisa.
And you now judge people, you know, all those points.
Natoa angalizo.
I give a precaution.
Somo hili likufungue akili,
This lesson should only open your understanding,
si ili ukapambane na watu,
not to go to fight against people,
ili ujipatie moyo wa hekima.
but for you to have the spirit of understanding.
Wangapi wamenielewa? Now, who qualify to be a secret enemy?
Sasa, nani huyu anafaa, ana sifa za kuwa adui wa siri?
Kuna pointi kama 20 na ziko 30, lakini leo nitasema 20 tu.
There are like 30 points, I talk about 20.
Number 1,
Ya kwanza,
those who you go against their willings, wale uliyeenda kinyume na matakwa yao.
those whom you go against, they are willing.
Unajua kwenye maisha kuna wakati unaweza kujikuta
You know, in life, there are times you can find yourself,
watu wanakulazimisha au wanataka ufanye matakwa yao
people would force you to accomplish their personal agendas,
yasiyo na faida kwako,
which Do not profit you,
yasiyo na faida.
which do not profit you.
Kuna watu hapa mna maadui wa siri
Some of you have secret enemies
kwa sababu tu mlikataa mahusiano na wao.
just because you denied their approaches.
Hujawahi kutana na mtu anakuambia umenikataa utaona.
A person can tell you, you have denied me, so you'll see.
Na unamwambia usinitishe bwana. Yeyote ambaye kwa namna moja au nyingine
Whoever in one way or another,
umeenda kinyume na matakwa yake,
you went against their will,
anaweza kuwa na sifa ya kuwa adui wa siri.
he can qualify to be your secret enemy.
Adui wa siri.
Your secret enemy.
Alitaka rushwa,
He wanted bribe.
ghafla ukakataa, ukasema mimi kwa imani yangu siwezi.
You said no. You said, I, with my faith, I cannot.
Haujasoma kwenye maandiko kwa habari ya kina Balaki na Balaamu?
You can read from the scripture about Balak and Balaam.
Unajua Israeli walikuwa wameshapewa ule mji,
Do you know the children of Israel were given that city?
na wao walikuwa wanaenda wakiamini kabisa kwamba mji huu Bwana ametupa, lakini ilikuwa kinyume na matakwa
And they were going believing that this city God has given to us. It was against the will of people of that city.
ya watu wa mji ule. Unaweza ukakabidhiwa ofisi ambayo kuna mtu alikuwa anafikiri
You can be given an office that someone thought he would take that office.
ni ya kwake. Kukaa kwako kwenye hiyo ofisi kukakuletea vita ambayo hukutegemea.
You being in that office, it brings battles that you never expected.
Anyone who you go against their will,
Yeyote yule ambaye unakwenda kinyume na matakwa yake,
he or she might become
huyo anaweza kuwa adui yako wa siri.
a secret enemy. Number two, who qualify to be a secret enemy?
Jambo la pili, nani ana sifa za kuwa adui wa siri?
Those friends
Marafiki
or anyone
au mtu yeyote?
lives your life with fight. Anayeyaacha maisha yako kwa vita. Unajua kuna watu mlikuwa labda na mahusiano na watu,
You know, some of you had relations with the people.
mlikuwa partners na watu mahali mahali,
Some of you had like business partners or maybe colleagues.
na ndio maana wenye hekima huwa hatuachani kwa vurugu.
And that's why those wise people don't live with the fights.
Kamsome mtu anaitwa Yusufu.
A person like Joseph,
Maandiko anasema Yusufu alivyokuwa mtu wa haki,
the scripture saying Joseph was a righteous man,
hakutaka kumwaibisha Mariamu.
did not like to put to shame Mary.
Naomba unisikilize mwanangu, hata kama ukajikuta mahali ambapo unaona si mahali sahihi kibiashara,
Even if you find yourself being in the wrong place in the business,
si mahali sahihi kimahusiano,
in the wrong relationship,
kitu nachoweza kukushauri
what I can advise you
ili uwe bora na uwe mwenye haki,
to be better and justified, don't live far.
usiondoke kwa vita. Ni shetani peke yake aliasisi vita.
It's only Satan.
Kwa mara ya kwanza tunaona vita inapiganwa.
For the first time we see the war fighting.
Haikupiganwa duniani, ilipiganwa mbinguni.
The war was not on earth. The war was in heaven.
Maandiko yanasema Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka.
The scripture is saying Angel Michael and his angels, they fought with the snake.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Mtu yeyote anayetoka au kuondoka kwenye maisha yako kwa vita, he might be
Any person who gets out of your life with the fights anaweza kuwa adui wa siri.
a secret enemy. Number 3, who qualify to be a secret enemy?
Third point. Nani ana sifa za kuwa adui wako wa siri?
Anyone who is close to you,
Yeyote ambaye anajifunua kwako
but they wish to see you down.
lakini anataka kuona umeshuka chini.
They wish, wanatamani usiinuke kihuduma,
See you down. You should not raise up in ministry.
usiinuke sehemu yoyote,
You should not go above in anything.
kujiona kama uko hapa na unatamani kuona wengine chini,
If you are here and you wish others down,
utamani, yani ukisikia habari ya kuinuka kwa mwenzako unasikia kuchafukwa.
when you see others prosper, you don't feel good.
Hii ni alama
This is a sign.
ya kuwa adui wa siri.
This is a sign for you to become the secret enemy.
You always wish people to be down.
Unaacha watu, unapenda tu watu waharibikiwe.
Several times you wish them.
Muda wote unaombea.
Unatamani tu watu wawe chini.
Unataka watu to be down.
Kama walikuwa ni viongozi waondolewe kwenye nafasi walizonazo.
If they were leaders, you want them to be taken out of the leadership position.
Kama walikuwa wameolewa waondoke kwenye ndoa zao.
If they were married, you want them to be divorced.
Kama walikuwa na fedha wafilisike.
If they had money, you want them to go bankrupt.
Hii ni alama ya adui wa siri.
This is a sign.
Number 4.
Number 4.
Those who always condemn you with no reason. Yeyote anayekuhukumu na kukutuhumu kila wakati bila sababu za msingi.
Wale ambao wanakutuhumu,
Kuna watu mko hapa,
some of you here,
labda unanifuatilia hata kwa njia ya TV au television au Channel 10 au sehemu yoyote, lakini
but
kuna watu hauna jema kwao.
to some people, there is nothing good out of you.
Hauna jema kwao.
You have nothing good for them.
Kila kitu ni kukuhukumu tu.
Everything you do to them, they keep on condemning you.
Kukuhukumu.
They condemn you.
Kukuhukumu.
They accuse you.
Kukuhukumu.
They condemn you.
Kukuhukumu.
They accuse you.
Bila sababu.
There is no apparent reason.
Wala si kwamba hata unataka uwe bora.
It's not that you wanted to be the best.
Kazi yao ni kutafuta namna yoyote ili urudi kuwa chini
It's to find a way in order to take you down so that you are destroyed.
au ili uharibikiwe. Ili urudi kuwa chini
In order you go down, or maybe you be destroyed.
au uharibikiwe. Sasa hii haisababishi kuona wale wanaokuelekeza ukawachukia.
So this does not mean that those who instruct you, you hate them.
Kila siku nawaambia maonyo yanawafaa wenye hekima.
Every day I tell you that rebuke is good for the wise.
Sometimes ukiona unamuonya mtu hataki, nyamaza kimya.
Sometimes if you rebuke someone does not like, up.
Muonye mwenye hekima naye atakupenda.
Warn the wise, they'll love you.
Kasome Zaburi ya 35 mstari wa 7 utaona maandiko hapo.
Psalm 35 verse 7, you will see the scripture.
Zaburi 35 mstari ule wa 7 utaona.
Psalm 35 verse 7, you will see.
Number 5. Those who pretend to love you.
Wanaigiza kwamba wanakupenda.
There are people they can pretend, or
Kuna watu wanaweza kuigiza.
you know, human being can pretend to love God.
Binadamu anaweza akaigiza kumpenda Mungu.
That is how he can pretend to love you.
Na the same way anaweza akajifanya kuigiza na kupenda.
Tunao waigizaji wengi
We have a lot of pretenders of love.
wa upendo. Ndio maana Mungu akasema, hebu msininafikie.
That's what God said. Don't be hypocrites.
Mkitaka kusema mnanipenda, huwezi kusema unanipenda mimi.
If you want to say you love me, you can't say you love me.
Mimi ambaye haunioni, wakati ndugu yako unayemuona huwezi kumpenda.
Me, that you don't see, while your sibling that you see, you cannot love.
Nakwambia mpendwa, si kila anayekuonyesha smile
I'm telling you, brethren, not everyone who smiles before you, you might think
ukafikiri anakupenda.
they love you.
Si kila busu unalopokea
Not every kiss you receive is a kiss of love.
ni busu la upendo. Kuna busu lingine la usaliti linaitwa la Yuda.
There's another kiss, the kiss of betrayal.
Kuna busu lingine la kuaga, lile la Orpa, anamwaga Naomi.
The Judas kiss. Another kiss, which is to say farewell. Uprising.
Kuna mtu ukimbusu tu, yani ndio mwisho.
Some people who kiss them at the end of it.
There are people they may pretend,
Kuna watu wanaigiza
pretending to love one another.
kupenda wengine.
Yani anaonyesha upendo wa hali ya juu,
They show the high level of love.
lakini ukweli sivyo alivyo moyoni, si hali yake, ni adui wa siri.
But the truth that is not in the heart. It's not the way he is in the heart. It's the secret enemy.
Wamevaa mavazi ya kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu.
I've sheep clothing, but inside of them, they are wolves.
Kama uko hapa, Bwana akubadilishe, na kama yupo anayekufanyia namna hiyo, Bwana akutane naye kwa jina la Yesu.
If you are here, God transform someone. Amen.
Number 6, who qualified to be a secret enemy?
Nani ana sifa ya kuwa adui wa siri? Namba 6.
Anyone who imagine your failure. Anatafakari kila wakati ya anguko lako.
The person who meditates your fall.
Imagine, ana imagine.
The one who imagines your fall.
Anakuangalia tu na anasema,
He looks at you and imagine that you are going to fall.
I say, hivi siku akianguka itakuwaje?
Someone looks at you and imagine what will happen when you fall.
Hivi siku akifukuzwa kazi itakuwaje? Biblia inasema mtazamaye mwanamke
The Bible says any person who looks at a woman with a lust, he has already fornicated with her.
kwa kumtamani amekwisha zini naye. Kwa maana yake nyingine ni nini?
In other words, this means
Kuna nguvu kubwa sana katika imagination.
there is a great power in imagination.
Kuna watu ambao kwenye maisha yako kila wakati wana imagine, wana imagine, wana imagine, wanaangalia, wanasema
There are people in your life all the time, they imagine, they imagine, they imagine. Wanakuangalia na wanatafakari, wanafikiria.
anyone who imagine
Yeyote ambaye anafikiria kuanguka kwako, huyo ni adui wa siri.
your failure, this one is a secret enemy. Who is a secret enemy?
Nani adui wa siri?
Anyone who wish you, yule anayekufanyia uchawi, yule anayekuloga,
The one who bewitches you.
yeyote anayekuloga, huyu ni adui wa siri.
The one who bewitches you. This again is a secret enemy.
Hahitaji mambo makubwa sana watu wakuloge wewe.
You don't need to have a lot of things for people to bewitch you.
Hata wigi uliovaa linatosha kukusababisha wakuloge,
Even that you put on your body is enough to make someone bewitch you.
kwa sababu uchawi unaambatana roho ya wivu.
Because witchcraft accompanies the spirit of jealousy.
Yaani kuna mtu hapa kwa sura yako tu unabidi wakuloge.
You know, some people, just by your face, they got to bewitch you.
Tena nyie mnaoonekana onekana ovyo
And for you who are seen all the time with your high heels,
na viatu vyako virefu, kila mahali jina lako linatajwa,
everywhere your name is mentioned.
fulani fulani.
So and so, so and so.
Listen, yeyote anayekuloga huyu ni adui wa siri.
Whoever bewitch you is the secret enemy.
Analoga kazi yako,
He also bewitch your job.
analoga utumishi wako, analoga maono yako, analoga hatua zako.
They bewitch your ministry. They bewitch your vision. They bewitch your steps.
Ghafla wadi unajua kabisa fulani ananiloga.
Suddenly, you know that someone is bewitching me.
Hii ni alama ya adui wa siri.
This is a sign of the secret enemy.
Kama uko hapa una rafiki ambaye ukipata shida anakuambia twende nikakuonyeshe mahali, na mahali anapopeleka ni kwa waganga.
If you are here with a friend, when you have a problem, he tells you, let me take you to a place. And the place they take you to witch doctors.
Kama anaweza kupeleka kwa waganga, ashindi kwenda kwa ajili yako.
If he can take you to witch doctors, he cannot fail to go. A friend,
Yeyote anayekuloga kwa siri,
whoever bewitch you secretly, this one is an enemy.
huyu ni adui, na leo watashindwa kwa jina la Yesu.
Today we fail in the name of Jesus.
Sema amina inayoeleweka, watashindwa kwa jina la Yesu. Yeyote anayekuloga, anayekunenea mabaya, may the power of God cover you.
Amen. Amen.
Namba 8,
8 points.
who qualify to be a secret enemy?
Nani ana sifa za kuwa adui wa siri?
Anyone who stands on your gate of blessing secretly.
Yeyote anayekinga baraka zako kwa siri.
Anayesimama kwenye mlango wa baraka zako kwa siri.
Whoever stands in the door of your blessing secretly.
You know there are people they are standing
Kuna watu ambao wanasimama
kwenye milango ya baraka ya watu
in your gate of blessings of some people secretly.
kwa siri. Yeyote yule anayesimama kwenye mlango
Whoever who stands against, who stands at the gate of someone's blessing secretly.
wa baraka ya mtu kwa siri. Unaweza usinielewe, unisikilize, amini usiamini.
Believe me or not, there are people, they know for sure,
Kuna watu wanajua kabisa wakikuunganisha mahali fulani
when they connect you someplace, you will prosper.
utapiga hatua, but sincerely they are not ready to connect you.
Hakika hakika, hawako tayari kukuunganisha.
This is a secret enemy.
Huyu ni adui wa siri.
Am I communicating? There are people, they know exactly, wanajua namna ulivyo,
Kuna watu wanafahamu kabisa. They know your qualification.
wanajua kazi zako, wanajua kila ulicho nacho, na wanajua kabisa mtu ambaye wakikuunganisha naye,
They know your work. They know whatever that you have. They know for sure that when they connect you, when they connect you with that person, you are prospered.
nikimuunganisha huyu na huyu amepiga hatua. Lakini cha ajabu, they are not ready.
But the strange point, hawapo tayari.
Kuna watu wanajua kabisa wanaweza kuunganisha hata na rais.
There are people, they know for certain, they know for certain, they can even connect you to the president.
They know for what qualification you have, they may connect even you with the president. Kuna watu wanajua kuna kampuni wanaweza kuunganisha.
There are people who know there is a company they can connect you.
They know kuna mtu anaweza kuunganisha naye, lakini wamesimama kwenye geti la baraka.
Wanafahamu kabisa. There is a person they can connect you to, but they stand at the gate.
Kuna watu wanajua kabisa wakikuunganisha na nani maisha yako yamebadilika, but seriously they are not ready.
People know for sure, if they connect you somebody, your life will be transformed. Lakini kwa ukweli hawako tayari.
Ndio maana Mordekai akamwambia Esther, wewe ukinyamaza haimaanishi Mungu amenyamaza.
That's why Mordecai told Esther, if you are quiet, does not mean God is quiet.
Wao wakikaa kwenye mlango wako haimaanishi Mungu amekaa kwenye mlango wako.
They stand on your gate, does not mean God is silent.
Bwana akufanyie njia, Bwana akufanyie njia, Bwana akufanyie njia.
Amen. Amen. Amen.
Ruka juu, sema amina.
Amen.
Bwana akufanyie njia.
Amen.
Listen, there are people, they know exactly wapi ukikutana.
Kuna watu wanafahamu kabisa kwamba wapi.
Hujanielewa vizuri, kamuulize Yusufu atakwambia.
Ask Joseph to tell you.
Yusufu alikutana na watu wawili, akawatafsiria ndoto.
Joseph met two people and he interpreted their dream.
Moja, you are not excited sana.
One dream.
Moja akamwambia, sikiliza, wewe lazima ufe, utanyongwa, utakufa, lakini wewe na kuona ukienda kwa mkuu wa nchi, lakini ni maombi yangu ukienda usinisahau.
One dream. He told him, you must die. You'll be hungry to death. But you, the other one, I see going to the president by my prayer. When you go there, remember me.
Maandiko yanasema yule jamaa alienda akarudishwa kazini, akawa mtendakazi wa mfalme, akamsahau Yusufu kabisa.
The scripture say, that man went and he brought back work. He was working at the king. He forgot about Joseph completely.
Akuona sababu ya kumuunganisha mpaka mfalme alipoota ndoto.
He saw the reason to remember him until when the king had a dream and he gives like opinion.
Tena anatoa kama maoni, hasemi kama ni mtu ambaye anaweza kusaidia.
He does not say like he's trusting the person.
Amwaminishi Yusufu. Kuna watu wanaweza wasikuaminishe kwa boss, wana uwezo kabisa wa kukuaminisha kwamba hii kazi huyu anaweza, hii huduma huyu anaweza, hii utumishi huyu anaweza, lakini seriously they cannot recommend you.
He does not recommend him. People might not recommend you to boss. They can't recommend you that this one can do this. This ministry can do. This work can do. But seriously, hawawezi kutambulisha.
I speak the anointing of recommendation.
Amen, amen.
The anointing of recommendation.
Amen, amen.
The anointing of recommendation.
I receive it.
May the Lord recommend you.
I receive it. I receive it.
Sharabakatoria. There are people, they may sit in your gates
Kuna watu wanaweza kukaa kwenye lango lako
of blessings.
la baraka. Whoever
Yeyote aliye kwenye mlango wa baraka zako, yeyote anayezuia na kukava, anayezuia hatua zako, anayezuia maono yako, hata kama yuko karibu na wewe, ninaamuru mkono wa Bwana ushuke juu yake in the name of Jesus.
whoever at your gate of blessing. Amen. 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 Amen.
Mimi historia yangu nilikuwa naumwa toka mwaka 2002. Kwa hiyo nilikuwa nasumbuliwa na tumbo. Nilipopata ujauzito wa mwanangu nilikuwa na kama miezi 4.5. Kwa hiyo kuanzia hapo nikawa ni mtu wa kuumwa tu yani.
Ndio.
Kwa hiyo kila ninapoumwa lazima nifanyiwe operation. Yaani maumivu yangu ni makali, yani nakuwa ni mtu wa maumivu makali. Kwa hiyo nikawa ni mtu wa kufanyiwa tu operation.
Na umefanyia operation ngapi?
Nimekuwa ni mara nyingi nafanyiwa operation nyingine nafanyiwa kwa njia ya huku chini. Yaani daktari ananiambia nitakuinamisha kichwa chini, alafu miguu juu, nitakukwangua kizazi kwa sababu kizazi chako kinakuwa kina maji.
Oh.
Yaani kuna chemchem ndani ya kizazi changu.
Kwa hiyo ni nyingi wamezifanya za namna hiyo.
Nyingine pia nimefanyiwa kwa
Za kuchana.
Mara ya mwisho Aga Khan hapo mwaka jana. Siku nilipokanyaga hii madhabahu ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 10. Kwa hiyo nikakanyaga. Nilipokanyaga tu pale kwenye ngazi pale mlangoni naingia kanisani, nikaanza kujisikia hali ya tofauti kwenye mwili wangu. Nikajiuliza, kwani yani kama niko sehemu fulani hivi, yani niko tofauti. Kwa hiyo nikawa nimekaa pale. Kwa kweli baada ilivyoendelea namshukuru Mungu nikawa nimepata zile nguvu za kuabudu wakati nilikuwa na maumivu makali, yani mishipa yote inauma, yani maumivu ni makali. Unajua nikisimama huku nasikia kote kunatoka maumivu yangu niliyokuwa nayo. Basi ile ibada ikaisha, ukatangaza kwamba kuna kumuona mtu mmoja mmoja.
Kukutana mtu mmoja mmoja.
Ambayo ni Jumatatu ya tarehe 25 ambayo sitaisahau maisha yangu yote. Mtumishi wa Mungu ukawa unawaombe una nani mtu mmoja mmoja hapa madhabahuni. Yaani kile kitendo mimi nimekuona tu, nilikuwa tumekaa pale, miguu yangu iliishiwa nguvu kiasi cha kwamba kutoka pale hadi nifike hapa, yaani miguu ni mizito. Kumbe ndio siku ilikuwa ya uponyaji wangu.
My God.
Kwa hiyo nilipokuja hapa ukaniombea. Uliponiombea nikadondoka, kumbe nilikuwa na pepo. Baada ya kumaliza saa maombi umeshaniombea hapa.
Ndio.
Mimi kwa kweli niliona kama natokwa na mate huku mdomoni na puani. Yaani nikawa najihisi kama hapa nimeloana. Sasa ukaniambia unajisikiaje? Kwa kweli nijisikia mwepesi, afu yani yale maumivu sikuyasikia. Maana kote huku mwili wote ulikuwa unauma. Yaani huku nilikuwa kama nimeoza kwa sababu nilikuwa hata nikipanda gari hivi na lazima nishikilie tumbo langu. Na nikitembea lazima niiname hivi kidogo. Kwa hiyo yani mwili ulikuwa unauma masaa yote, yani unaniuma. Yaani hata sijui ni kama una kidonda, yani kama kidondo kikigusa hivi ndio mwili wangu ulivyokuwa, yani masaa yote unauma. Nilikuwa napewa zile dawa za wagonjwa ambao ni operesheni. Yaani zile dawa kali za maumivu. Ndio mimi nilikuwa napewa nimeze, lakini nikimeza zinadunda.
Zinakataa.
Zinakataa kabisa, yani nasikia tu maumivu yani. Basi uliponiombea mimi ile hali ya maumivu ikawa imeisha. Sasa wakati umeniombea hapo kaniambia umeona nini kimekutoka? Basi wewe ukaniambia tumeona vitu vyeupe vimekutoka. Na mtumishi hapa
Huyu dada wakati tunamwombea kilitokea kitu cha ajabu sana, sijui kama mnakumbuka, vipepeo vikatoka, vipepeo si katika ndoto. Get out!
See what was going on? Hebu simama. Umeona kitu kilichokutoka? Hebu simama. Hebu mwambie mama kitu kimetoka kwake ni nini?
Kuna vitu vimetoka vyeupe kama nani vinapepea.
Vimetoka ndani yako vyeupe. Au mimi ndo nimeona mwenyewe?
Kwa kweli mimi nawaambia watu ambao nyie mnaonisikia, hata kama una tatizo, amini madhabahu ina nguvu za Mungu, utapona.
Sio, mshangilie Yesu kwa makofi.
Huduma ya RGCM, yani maskani ya Mungu na watu wake, iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Jumatano ibada ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Jumapili ibada ya kwanza ni saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 10 kamili kuendelea. Kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, shukia kituo cha Mbezi Mwisho, panda daladala inayokuelekeza Goba, shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544.
Jesus Christ.
Yesu Kristo.
Hutafungwa akili yako.
Hutafungwa tena.
Touch.
Guso.
Touch.
Guso.
Karibu sana katika huduma ya RGCM, yaani maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi wamefunguliwa na kuponywa.